Vijana hawaingii kwenye kilimo kwa sababu kilimo kinaonekana ni nguvu nyingi na malipo ni kidogo. Kwa ile shairi letu la kusema kama unataka mali utayapata shambani, vijana wanapata shida kuliamini. Lakini kwa utaratibu huu ambao umewekwa hapa, ambao unamwezesha kijana kuanza na anawezeshwa kwa kuanzia. Najua utaratibu ni kwamba akija hapa, wale vijana wanaoshiriki hapa wanapewa allowance ya fedha za kujikimu. Baada ya muda watavuna, afu wataanza kurudisha zile allowance taratibu na watatengeneza faida. Na tumeambiwa hapa kwamba kila mkulima kwenye ekari moja baada ya kuingiza gharama zote anaweza akapata shilingi 500,000 kwa mwezi. 500,000 kwa mwezi. Hizo ni hela nyingi sana na ni kilimo ambacho una uhakika na soko. Kwa hiyo kwa kweli mimi na Mheshimiwa DC nashukuru sana sana SUGECO na Sokoine University kwa sababu alitoa nafasi kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pili, ningependa kutoa shukrani za pekee sana. Kwanza kwa mamlaka ya wilaya, Mheshimiwa DC. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na Mheshimiwa DC kwa sababu na wewe chini ya uongozi wenu na halmashauri, mwenyekiti wetu wa halmashauri, mnawezesha vijana waje wakae hapa. Najua kutakuwa na utaratibu kuleta vijana wengi panahitaji management. Unaweza ukadhani challenge ni kulima tu na kuotesha, lakini kuna kumanage mahusiano na kukaa humo ndani, wasifanye uhalifu, waishi kwa amani na kadhalika. Nadhani hilo lote litafanya kazi na mtafanya kazi kwa kushirikiana na mamlaka ya wilaya. Sasa mimi niseme tu kwa upande wa Tanzania kwa ujumla, siku zote tunasema kilimo kinalipa, lakini kilimo lazima kilipe endapo kwanza unalima kwa tija kubwa, yani tija, yani kwenye eka moja unapata zaidi, lakini pili uhakikishe una soko, kwamba unapolima unajua unaenda kuuza wapi. Sasa kilimo hiki cha pilipili kina soko tayari. Tumeona wenzetu wa Dash wako tayari kununua na bado ili shamba halitatosheleza kiasi cha pilipili kinachohitajika. Kwa hiyo kuna fursa kubwa baada ya vijana wengi kuja hapa kulima na kuuza huku. Sema hapa nilikuwa Morocco, niliona Morocco wale wanalima nyanya. Mheshimiwa DC, wanalima nyanya, wanauza Ulaya, wanatengeneza hela nyingi kuliko tunavyotengeneza kwenye korosho. Kwa sisi basi Tanzania tumebarikiwa na vitu vingi, kwa sababu tuna korosho, tunaweza tukalima pilipili. Haya mashamba yote hapa yanaweza kalima nyanya, kalima vitu vingi. Kwa sisi kama wizara tunaahidi tutaleta, nimeleta tume ya umwagiliaji. Yuko wapi yule mtendaji wa tume ya umwagiliaji? Yuko pale. Uwasaidie, tafuta namna kuwasaidia kuvunja ili pori, ili kuongeza kasi tuweze kulima sehemu kubwa zaidi, na vile vile tushirikiane nao katika uwezekano wa kuanza umwagiliaji, kwa sababu anasema kuja kufanya transplantation inabidi ifanyike katikati ya mwezi Agosti. Ingekuwa vizuri tufanye kwa kasi ili kweli tuweze kuongeza eneo la kuzalisha, kwa sababu ardhi ipo, demand ya pilipili ipo, watu wanahitaji fedha, vijana wanahitaji fedha, kwa sisi tunaweza tukasaidia. Na napenda sana kushukuru wadau wote kama tulivyosema. Kwanza NMB kwa yale ambayo mmewezesha vijana wakianza kazi hapa watakuwa wanalipwa allowance. Allowance nzuri, 150,000. 150,000 ni hela nzuri.
Calculated kwenye production cost. Iko calculated yote kwenye production cost.
Kwenye production cost, na baada ya pale ukianza kuvuna unaanza kupata hela zako wenyewe. Sasa mimi natoa wito kwa watu wengine, wadau wengine. Kwa kweli mashirika yote yanayotaka kufanya corporate social responsibility. Juzi tulipokuwa kwenye mkutano wa PAS, wiki ya PAS, nilisema tu, niliambia kampuni ya KANU ambayo inauza vifaa vya earth movers na matrekta, na tayari walishawasiliana na wewe, wanafanya mazungumzo kuja huku.
Ndio.
Sasa nadhani corporate social responsibility ya makampuni yote, hakuna namna nzuri kuliko kusaidia kitu hiki ambacho kitatoa ajira kwa vijana. Tatizo letu la ajira ni kubwa. Mimi natoa wito kwa wote wanaouza zana za kilimo waje kujitolea tu hapa kwa namna fulani ili tuongeze ile eneo kwa kasi kubwa. Na serikali inafanya na makampuni mengine yote. Nitaje machache, Coca-Cola, kama wanataka kuja kusaidia vijana kidogo waje wachukue wasaidie kuclear eneo, Tanzania Breweries, Pepsi na kadhalika. Kwa hiyo natoa wito sana kuja.
GGM
Hiki kitu kitakapofanikiwa, hii model itakapofanikiwa, itaondoa kwa sehemu kubwa sana tatizo la ajira, kwa sababu vijana watafanya kazi na wataona matunda yake mara moja. Kwa sababu ukimwambia kijana alime kijijini, hela anazopata ni kidogo, lakini hapa 500,000 kwa mwezi, hiyo ni ekari moja.
kwa mwezi moja
Moja.
Ina maana akitoka hapa akichukua ekari zake tatu anaongeza 1.5 milioni, si ndio?
tatu tu. Ndio.
Anaweza akachukua ekari 6 kwa sababu ashakuwa mtaalamu, atakuwa na, kwa vijana ni opportunity kubwa, na sisi kwa fursa yetu kuongeza idadi ya mazao ambayo tunauza na nchi yetu ipate fedha. Badala ya kutegemea tu mazao ambayo tumeyazoea, yote haya yana fursa nzuri sana. Kwa hiyo Once again napenda kuwashukuru sana. Sasa na wale wenye mashamba jirani na hapa, kama alivyoniambia Dr. Temu, tunatoa wito kama mnaweza mkakodishia kwa SUGECO, wanaendeleza yale mashamba, hawachukui moja kwa moja, yatatoa fursa kwa vijana kujiajiri. Lakini kama alivyofanya Mama Komanya, na huyu mama sijamshukuru. Mama Komanya, njoo tu hapa mama yangu. Mama Komanya, hili shamba ni la familia. Ni la familia. Ekari 1000 na ngapi?
500.
Ekari 1500. Mama Komanya amejitolea kwa ajili ya vijana kufanya SUGECO haijachukua hili shamba, ila imepewa ifanye kazi hii kusaidia vijana. Baada ya mbele ya safari shamba linarudi kwenye familia. Lakini wakati linarudi tutakuwa tumeshaimarisha vijana wengi, wameshaondoka wanaenda kuwa wakulima katika maeneo yao ya kujitegemea. Basi naomba wengine majirani wote maeneo haya wenye mashamba ambayo ni mapori hayatumiki, tutakavyomaliza kulisafisha hili, tunaomba waruhusu SUGECO itumie yale mashamba kwa muda, alafu tuweze kuleta vijana wengi zaidi. Baada ya pale vijana wataondoka, wataenda kutafuta maeneo yao ya kudumu kwa ajili ya kilimo. Lakini na wakulima wa karibu na Mvomero ambao wanataka kulima pilipili wanakaribishwa kujiunga na mfumo huu katika mfumo wa outgrower system, kwamba wewe una shamba lako unapata huduma ya ugani na serikali tutatoa huduma ya ugani na Dash na nyinyi mmesema mnatoa huduma ya ugani, unapewa mbegu, unalima, mnunuzi tayari yupo. Na fursa ya umwagiliaji tutakavyoweza tukiweka katika hizi heka 1500 na wakulima wengine ambao tunaweza tukawafikia, tungependa tuwafikie wote kuongeza uzalishaji. Hapa ni vile vile ni training ground. Yaani watu wanakuja hapa watapewa mashamba kizimba, utakuwa na ekari yako moja unalima. Hili sio shamba la kijana atakayekuja kukaa hapa, bado ni shamba la Mama Komanya. Ametoa tu litumike kwa muda mrefu. Baada ya muda utakuwa umeshapata fedha zako, tutakuwa na utaratibu sasa kwanza kupata ardhi ili uende ukalime. Lakini amesema Revocatus si vizuri sana kwamba kila kijana anayepewa ekari hapa anaajiri vijana wangapi?
4.
Wanne. Na wale vijana watajipatia fedha, yani zile fedha za wale vijana wanne ukishazitoa zote ndio mtu unabaki na shilingi ngapi? 500,000 kwa mwezi.
5.
Na vijana watakuwa wanajifunza hapa vile vile. Kwa huu ni mwanzo. Kwa kweli ni mwanzo mkubwa. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Na mimi sasa hivi kama alivyosema mkuu wa wilaya, ningependa basi tu kwamba pori lote tumalize kulivunja mwezi huu, mwaka huu. Lakini najua kuna swala management. Kurecruit vijana na kuwa manage ni swala, si swala rahisi kama ambavyo linaonekana. Sasa ni vijana wengi watakuja hapa kambini, watakuwa wanaishi hapa, lazima wa manage vizuri, kusiwe na conflict na kadhalika. Basi hilo litakalokuwa limevunjwa mwaka huu, tutakuwa tunaendelea kulivunja. Naamini kabisa mwakani ni eka zote 1500 zitatumika na vijana wengi watakuja hapa. Sasa wakikaa labda sijui ni muda gani atatuambia Revocatus, baada ya pale watakuwa wanaondoka, wanakuja wengine. Kwa hiyo wanapoondoka wanaondoka na ujuzi, wanajua kabisa kwamba kilimo, si unajua ile shairi eh? Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba wote mataja, kutetemeka mwili.
Kutetemeka mwili ili kumtaka haki iwafae maishani.
Watoto wake wakaja ili kumtaka haki, wakataka na kauli. Sasa hapa watapata hiyo kauli ya kuwafaa maisha.